Faida ya mwanadamu ni kizazi chake. Siku ataondoka ulimwenguni, kuna mtu atasema rabbikfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hiyo ndo faida yetu tu, haya mengine yote hayatusaidii. Lakini ukaacha mtoto akawa mtoto yule kila mara atakumbuka aseme, Mola, wasamehe wazazi wangu, walinihurumia udogoni, wakanilea vizuri, wakanipa dini, wakanifundisha adabu, wakanilekeza maisha bora, wakanitamanisha janna. Basi na wewe Allah, huko alipo mzazi wangu muhurumie na umpe janna. Hili litakusaidia. Lazima tubadilike, tujue wakati wetu zaidi, hasa kina mama, taimu yenu zaidi iwe ni watoto wenu, isiwe ni mali yenu. Mali si yako, mali yako ni ile umekula, mali yako ni ile umevaa, lakini mtoto ni wako. Dua ya mtoto wako ndio itakufikia kaburi. Lazima tuelewe malengo yetu ya kuja ulimwenguni. Nini kilichotuleta hapa? Kwa nini tuko ulimwenguni? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndiyo malengo sisi kusimamisha ibada. Kwa nini ibada? Ili tuwe wazuri wacha Mungu. Lengo la ibada kusali kwako sio kwamba ni mazoezi wafanya ya mwili, pana, kuna lengo la wewe kusali. Lengo ni kuleta maisha mazuri, na maisha yako mazuri, moja katika kukufanyia mzuri ni mtoto wako awe mzuri. Hivi uwe milionia, lakini mtoto wako wa kiume amekuwa gay, wewe una raha kweli na milioni zako? Wewe ni milionia, lakini mtoto wako amekuwa lesbian, amekuwa mwanamke dume, lina mume amemuoa, awe amemuoa mwanamke mwenzake, wewe una raha kitajwa yule?